It's a good ball. El Ghazi now is away down the left. He's got Samatta in the middle. Gets it in. Samatta's in. Villa back in it. Ally Samatta rifles it in. What a ball by El Ghazi. Game on at Wembley.
E bwana, 27 TV, 27 kandanda, mtazamaji wetu wa 27 TV, kama ilivyo ada katika siku yetu ya Ijumaa ambapo tunakwenda kukuletea kipindi chetu cha michezo ambacho kinatukutanisha wanamichezo wote mjini. E bwana, katika 27 TV, katika habari zake nyumbani nyumbani ama home scope, tutakwenda kuwa na taarifa kubwa, ambapo taarifa kubwa katika siku za hivi ni Kariakoo Derby, tunasema dabi kubwa Afrika Mashariki, dabi kubwa Afrika ya Kati, kuwakutanisha klabu ya Young African ambao katika mechi yao ya mwisho walikuwa katika michuano ya kimataifa, I mean CAF Champions League, ambapo umeweza kuondoshwa katika michuano hiyo na kuweza kuelekea katika kombe la CAF Confederation Cup, huku klabu ya Simba wakisonga mbele katika group stage ya CAF Champions League. E bwana, mechi hiyo inakwenda kuwakutanisha mwalimu Nasreddine Nabi ambaye wanamuita Ri Professor dhidi ya mwalimu Juma Ramadhani Mgunda Mgosi huyo kutoka kule Tanga, ambapo tutaweza kuona bato kali katika mtanange huu, ambapo kama ilivyo kawaida katika mtanange huo tunaweza kushuhudia bato kali kutoka kwa mshambuliaji wa kimataifa wa DRC Congo Fiston Kalala Mayele dhidi ya sentafu wa klabu ya Simba Sports Club Inonga Baka Varane wanamuita. E bwana, tutaenda kuona ufundi kutoka kwa viungo Aziz Stefan Ki wanamuita Mafunguo, pia Clatous Chota Chama The Brain, pia Faisal Salum Feitoto, Jonas Mkude, Mzamiru Yassin na wachezaji wengine. E bwana, ni mechi kubwa ambayo wao Yanga wanasema kwamba jamaa hao wakitaka kusema kwamba dabi haitabiriki, wanakumbuka kwamba kuna mtu anaitwa Fiston Kalala Mayele, lakini Simba wao wanasema kwamba jamaa hawa wanaonea kwamba hiyo ni mechi yao kubwa, ndio maana inakuwa kazi kuwafunga kutokana na kwamba wanakamia sana mechi hiyo. E bwana, tukio lingine au stori kubwa ni timu ya Serengeti Girls, timu hii ya taifa chini ya miaka 17 ambayo inaliwakilisha taifa la Tanzania katika michuano ya kombe la dunia ambalo linapigwa huko India. E bwana, timu ya Serengeti Girls imefanikiwa kusonga mbele katika hatua ya robo fainali ya michuano hiyo baada ya kuweza kutoka sare ya goli 1-1 dhidi ya Canada katika mchezo uliopigwa ambao ulikuwa ni mchezo wa mwisho katika kundi lao, ambapo wameweza kumaliza kwa pointi 4 katika kundi hilo la Serengeti Girls ambalo liliundwa na timu ya Japan, Canada, Serengeti Girls pamoja na timu ya taifa ya Ufaransa, ambapo katika mechi yao ya kwanza Serengeti Girls waliweza kufungwa goli 4-0 dhidi ya Japan. Katika mechi ya pili waliweza kuwafunga timu ya Ufaransa goli 2-1, na katika mechi yao ya mwisho waliweza kutoka sare ya bao 1-1 ambayo imewawezesha kufuzu hatua ya robo fainali ya kombe la dunia chini ya miaka 17 kwa upande wa wanawake. E bwana, habari nyingine Afrika ni yule mchezaji ambaye aliwika sana katika vyombo vya habari katika kipindi cha dirisha kubwa la usajili, naye ni Victorien Adebayor, mchezaji wa kimataifa wa Niger anayekipiga katika klabu ya RS Berkane akitokea timu ya US Gendarmerie. E bwana, inasadikika kabisa kwamba mchezaji huyo apate nafasi katika kikosi cha kocha Abdelhak Benchikha, kocha huyu raia wa Algeria. Na baada ya kuvuma kwa taarifa hizo, kocha huyo ameibuka na kusema kwamba mchezaji huyo yupo sana katika kikosi chake na atamhakikishia ya kwamba anampa nafasi.
Target floats it. That looks a good ball. El Ghazi now is away down the left. He's got Samatta in the middle. Gets it in. Samatta's in. Villa back in it. Ally Samatta rifles it in. What a ball by El Ghazi. Game on at Wembley.
E bwana, kimataifa zaidi, tukio kubwa au stori kubwa ni performance ya timu ya Manchester United katika mtanange wao uliopigwa siku ya Jumatano dhidi ya Tottenham Hotspur, ambapo katika mchezo huo klabu ya Manchester United waliweza kuibuka na ushindi wa goli 2-0, magoli yakifungwa na Fred pamoja na Bruno Fernandes. E bwana, Manchester United walionyesha mchezo mzuri wakiwa na performance nzuri. Lakini tukio lililoweza kutokea katika dakika za mwishoni mwishoni lilikuwa ni mshambuliaji wa kimataifa wa Ureno Cristiano Ronaldo kuondoka uwanjani kabla ya mechi kuisha. E bwana, tukio hilo limewashangaza wengi kwamba kwa nini Ronaldo afanye hivyo, lakini baada ya mwalimu Erik ten Hag kuulizwa vipi kuhusu tukio hilo, alisema atalishughulikia, na taarifa zilizotoka ni kwamba mwalimu Erik ten Hag ameweza kulihusianisha tukio hilo na tukio ambalo Ronaldo alilifanya katika mechi ya nyuma dhidi ya Newcastle, ambapo baada ya kutolewa sabu Ronaldo alionyeshwa kutofurahishwa na tukio hilo, ambapo mwalimu Erik ten Hag alisema kwamba jambo lililomfanya aweze kumtoa Ronaldo ni kutokuridhishwa na kutokushawishika na kiwango chake na kuweza kumuingiza Marcus Rashford. Pia katika mechi ya Tottenham Hotspur anasema kwamba alimweka nje Cristiano Ronaldo kutokana na kumtegemea Rashford na kuamini kwamba Rashford anaweza kuwa vizuri katika kufunga, ambapo mwalimu Erik ten Hag amemaliza kwa kusema kwamba Ronaldo hatojumuishwa katika squad kuelekea mechi dhidi ya Chelsea. Pia hatafanya mazoezi na timu hiyo kwa jumla ya takriban siku 3. E bwana, huyo ni Cristiano Ronaldo. E bwana, big story nyingine ni kati ya Federico Valverde na mwalimu wake ama kocha wake Carlo Ancelotti, Don Carlo wanamuita. E bwana, story hiyo imeweza kubamba ni baada ya mwalimu huyo na mchezaji wake kuweza kuahidiana katika mwezi Septemba kwamba endapo kiungo huyo Federico Valverde hatoweza kufunga magoli zaidi ya 10 katika msimu huu hapa, mwalimu Don Carlo ataweza kuchana leseni yake na kuondoka katika klabu ya Real Madrid, ambapo kutokana na suala hilo mchezaji huyo Federico Valverde ameweza kuwa na kiwango bora kabisa msimu huu, ambapo kufikia sasa mwezi Oktoba tu ameweza kufunga magoli 6. E bwana, huyo ni Federico Valverde na mwalimu wake Don Carlo, mwalimu huyo wa mpira, mwalimu wa football. E bwana, katika weekend hii tutakuwa na mchezo mkali, mtanange mkali ambao utakwenda kuwakutanisha Chelsea dhidi ya Manchester United, ambao utakuwa ni mtanange mkali kweli kweli, mtanange wa kisasi baada ya Chelsea kutopata ushindi kwa muda mrefu katika mechi hiyo. Bwana, kuondoka nayo siku ya leo ni hii hapa. Takwimu kati ya mshambuliaji wa kimataifa wa Poland na timu ya FC Barcelona Robert Lewandowski dhidi ya mshambuliaji wa timu ya taifa ya Ufaransa na klabu ya Real Madrid Karim Benzema, the Big Benz. E bwana, zimeweza kutoka takwimu za washambuliaji hao hapo katika club level ama club career. E bwana, mshambuliaji wa FC Barcelona Robert Lewandowski ameweza kufunga magoli 523 na assist 138 akipita katika klabu mbalimbali ikiwemo Bayern Munich pamoja na Borussia Dortmund za Ujerumani, huku mshambuliaji wa timu ya Real Madrid Karim Benzema ameweza kufunga magoli 394 pamoja na assist 187 akipita katika klabu ya Olympique Lyon ya kule Ufaransa pamoja na klabu ya Real Madrid. E bwana, hao ni Karim Benzema na Robert Lewandowski. E bwana, hii ni 27 TV na mimi ni presenter wako Ado Kyando. Usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment.